Mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League umeendelea leo katika dimba la Benjamin William Mkapa, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwakaribisha Mbeya Kwanza, huku mchezo huo ukikamilika kwa Mbeya Kwanza kutandikwa magoli 4-0. Fiston Mayele ametetema tena kunako dimba la Benjamin William Mkapa, na Yanga wakikusanya pointi zingine tatu wakiwa na takribani pointi 63 kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata tathmini ya kiufundi kabisa kutoka kwa mzee mzima Ally Kamwe kwenye kile kipengele cha mambo 10 kiufundi aliyoona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. Jambo la kwanza, 4G mnara umesoma kileleni, Yanga imeshinda, Mayele ametetema. Ni usiku mwingine unaovutia kwenye kitanda cha kila mwananchi, kila shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Jambo la pili, Nabi ametuma ujumbe wake mgumu kwenye kikosi cha Yanga leo na ameonyesha ya kwamba lengo la timu sio mchezaji binafsi bali ni timu kiujumla. Ni kama alikuwa na Conte pamoja na Son. Mayele ni mchezaji muhimu kwenye timu. Yanga inamhitaji zaidi akiwa fiti uwanjani kuliko yeye akihitaji huduma au huduma ya magoli kutoka kwa wachezaji wengine. Jambo la tatu, tactically Sure Boy ni plan B bora kwa Yanga kwenye mfumo wao. Kuna muda mrefu Yanga walikuwa na muundo wa 4-2-3-1, lakini Sure Boy amempa nafasi kubwa Nabi ya kuendelea kufanya formation ya 4-3-3. Sasa ilikuwaje? Ubora wa Sure Boy kwenye kupiga pasi sahihi kwa haraka unaifanya Yanga iwe na muunganiko na balance nzuri kwenye kushambulia. What a player, direct winger wa Yanga Ambundo pamoja na Moloko wanaenjoy zaidi mfumo huu kutokana na huduma ambayo wanaipata wakiwa kiwanjani. Jambo la tano, Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza hawakuwa na quality bora uwanjani. Ndani ya uwanja na kwenye benchi la ufundi hawakuwa na quality bora ya wachezaji. Yanga walikuwa bora mno. Kipindi cha kwanza ni kama Mbeya Kwanza walikuwa na aibu ya kutoelewa ni nini kinachoendelea uwanjani. Yanga wakawadhibiti haraka na kuwaadhibu. Jambo la sita, kipindi cha pili Mbeya Kwanza waliamua kufunga milango yao. Ni kama walikubali kucheza bila details nyingi vichwani kwao, wakaja kwenye total football. Bahati mbaya Yanga walishamaliza jambo lao mapema. Jambo la saba, Diarra ni jini quality, bonge ya goalkeeper, sio kwa ajili ya kucheza tu na miguu, hata mikono yake iko imara pia, ni kupambania idadi ya clean sheet zake. Jambo la nane, kuna Sure Boy, kuna Aucho, utachagua kwa uelewa wako ni nani anastahili kuwa man of the match katika siku ya leo. Miguuni mwao mpira ni mchezo rahisi sana, ni ndoto ya mshambuliaji kucheza mbele ya viungo wenye jicho zuri na la kuona nafasi ya kupiga pasi kama Aucho pamoja na Mayele. Jambo la tisa, Habibu Kiombo, well done. Lakini yule Hamisi Kandaru ni kama alikuja kuweka sokoni kipaji chake. What a player, alikimbia sana, aliokota mipira, alipiga kila pasi inapohitajika, wenye macho wameona. Jambo la 10, well done Ambundo, napenda kujiamini kwake kwenye maamuzi ndani ya eneo la mwisho wa kiwanja. Kazi nzuri ya Shomari Kibwana, lakini Faridi Musa anastahili heshima yake. Hayo ndiyo mambo 10 kiufundi kabisa ambayo yameonekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Yanga wakiendelea kukusanya pointi na wakisalia katika kinara cha msimamo wa Ligi Kuu ya NBC wakiwa na pointi 63. Lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section, uniambie umeonaje ubora wa kikosi cha Yanga katika mechi ya leo. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombea kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.